Yule ndiye ambaye mimi alinikabidhi mke, na yule wewe ni kaka, lakini kama mzazi wako, basi kuwa na adabu na ndoa yako. Mimi sio kuwa napenda kufanya hivi mke wangu, ila mimi naumia unachonifanyia. Alafu tambua mimi ni mume wako, kuwa na heshima unapoongea na mume wako. Hata dini inaeleza sauti ya mke kuwa chini kuliko ni sauti ya mume. Sikiliza, kama umenichoka, heri ya kuongea kuliko maudhi. Sasa mimi nilichokwenda kukifanya niko sahihi, ila wewe unachonifanyia sio sahihi. Mke wangu, una akili? Sikia, nimeongea na kaka yako yote unayonifanyia, yeye ndo atakuwa na maamuzi. Ni mwanamke gani asiyojua thamani ya mume wake? Ni mwanamke gani anaoacha kujua heshima ya ndoa yake? Unakosa nini kwangu? Unafuata nini kwa mwenzangu? Acha kunitesa asubuhi na usiku. Ulichokutana nacho ndicho nilichokifanya.
Ala, kumbe unanifundisha eh? Unanijua vizuri sana mimi. Oh. Sasa kwenye hii ndoa atajulikana nani ni mdhaifu na nani ambaye anamfanya mwenzake atoke kwenye ndoa.